Ngoma za kitamaduni na mashairi ya kisasa ziliipa sherehe ya mahafali ya 57 Chuo Kikuu cha Kenyatta rangi na uhai na kuvutia hadhira. Siku hii ya kukata na shoka iliweza basi kufanyika katika bewa kuu la Kenyatta University ama Chuo Kikuu cha Kenyatta, kama mwanahabari wetu Nerea Edna anavyotuarifu.
Barabara ndani ya Chuo Kikuu cha Kenyatta zilirembeshwa na rangi ya bendera ya Kenya katika siku hii ya mahafali ya 57 ya Chuo Kikuu cha Kenyatta. Zaidi ya wahitimu 2,300 walimiminika katika barabara za chuo hicho, wakiashiria mwisho wa masomo na mwanzo wa awamu nyingine ya maisha. Watoto kwa wazee na hadi kina mama walijitokeza kusherehekea siku hii ya kufana kwa wanao, wengine wakionekana kuvaa mavazi ya kitamaduni na kurembesha siku hii. Burudani ilisheheni katika hafla hiyo, bendi ya chuo ikipiga muziki wa kuvutia uliowapa wahitimu hisia za fahari na matumaini.
Maadili katika utafiti na teknolojia.
And we are live on KUTV.
Tunapeperusha
Ngoma za kitamaduni na mashairi ya kisasa ziliipa sherehe rangi na uhai na kuvutia hadhira. Vipindi hivi havikuwa tu burudani, bali vilionyesha heshima kwa juhudi, ukuaji na utamaduni wa wahitimu, huku mafanikio yao yakisherehekewa. Reuben Kigame, msanii mashuhuri wa nyimbo za Injili, alihudhuria mahafali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kama msanii mgeni. Uimbaji wake ulionyesha uzito wa kiroho na utambulisho wa kitamaduni, ukiwavutia wahudhuriaji na kuleta hisia za matumaini. Mchanganyiko wa sauti, rangi na mila ya sherehe uliunda picha wazi ya matumaini, fahari na malengo makubwa. Kwa wengi, mahafali haya hayakuwa tu sherehe ya mafanikio, bali pia ulikuwa mwanzo wa kihisia na mlango wa hatua mpya za maisha. Saba ya Chuo Kikuu cha Kenyatta yalitimiza mafanikio ya wahitimu zaidi ya 2,300. Sherehe hiyo ilionyesha mchanganyiko wa tamaduni, elimu na matumaini, ikiwahamasisha wahitimu kujiunga na ajira na kuleta mabadiliko chanya nchini.
Elimu ya inayoongozwa na maadili katika
Edna Nerea, Runinga ya KU.